Sawa mke wangu, tuamini na tuombe.
Haya.
God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Tunakushukuru Baba Mtakatifu, umekuwa pamoja nasi siku ya leo. Toka venye tumeamka hadi tumefikia majira haya ambapo tunataka kuanza safari yetu ya kuelekea huko Mombasa kwa ajili ya biashara ndogo ndogo. Tunaomba Baba ukazidi kuwa pamoja nasi katika usafiri wetu.
The time is over, is over.
Tuendapo kusafiri Baba, nataka ukazidi kuweka mkono wako baraka, ili Baba ukazidi kutuepusha na nguvu ya giza na ya shetani ambayo itatutawala katika njia hii.
The time is over. The time is over, is over.
Ukazidi kuwa pamoja nasi hadi tuendapo kufika salama, sifa na utukufu tukurudishia wewe.
The time is over.
Katika jina lako wewe Baba tumeomba na kuamini. Amen. Kwa jina la Baba na la Mwana.
The time is over, is over.
Sasa mke wangu, tuweza kuanza safari sasa. Achukue begi langu mwanzo.
The time is over. Mtu mzuri mwenye kutenda mema,
Sasa mke wangu, nadhani tuweza kuanza safari sasa.
Haya, twende.
Twende.
watu wote walijua alikuwa mtenda mema, alimjua Mungu kwa kumsifu, alimwita Gabrieli.
Samahani dada. Vipi kwenye mtaa wewe ni mgeni?
Mi sio mgeni, kuna wiki 2 toka nije hapa.
Kwenye macho yangu nikikuangalia naona kama wewe ni mgeni, maana sura yako ina yaani inadhihirisha kuwa yaani wewe ni malikia na yaani bado hapo wanichanganya ukiniambia wewe yani wewe sio mgeni. Wanichanganya kweli. Eti wewe nani mwanzo?
Mimi jina langu naitwa Loveness, sijui wewe mwenzangu kama unaitwa nani.
Mimi naitwa Strong Dez IPP.
Samahani kakaangu, nilikuwa naelekea dukani.
Haina shida, hata naweza kusindikiza huko dukani pia, haina shida. Sina haraka.
Twende.
Twende. Hey, ndugu yangu. Mbona umelala sasa? Shida ni nini? Shida ni nini mdogo wangu?
Njaa. Na hapa nyumbani sikuwa kitu chochote hata nikakula.
Nimekumbuka kweli kwa sababu asubuhi nimetoka haraka haraka, kulikuwa kuna mahali nafika, ndio maana hata nimesahau kabisa kukuwekea chai. Ila kwa sababu nimekuja mimi, mambo na kama ni chai utakunywa, alafu karibuni nitaleta nini? Nitaleta mke hapa.
Mke gani? Ama unataka kuoa kaka?
Ndio maana nimekuambia mdogo wangu nataka nioe kwa sababu kitu cha kwanza nikioa mwanamke akija hapa, Tuliza hapa ndani kila kitu atakuwa anafanya yeye. So itakuwa ni rahisi wewe kula, kuvaa nini nini. Sawa, mimi niko ndani naenda kujituliza mdogo wangu, sawa?
Kujituliza? Mimi sijakula alafu naenda kujituliza.
Ah, nimekumbuka kweli. Acha nikapike unywe chai, sawa? Ama utakula sima ama chai?
Chai.
Acha utakunywa chai, sawa?
The time is over, is over. The time is over.
I feel Kitty made it.
The time is over, is over. The time is over.
I feel Kitty made it.
The time is over, is over. The time is over.
I feel Kitty made it.
Alikuwa mtu mzuri mwenye kutenda mema, watu wote walijua
Nakwaje?
Paka wapi?
alikuwa mtenda mema, alimjua Mungu kwa kumsifu.
Hapo kati nataka kuna mchukulia manguo mdogo wangu hapa. Kuna duka fulani juzi ilifunguliwa pale, inafanya vizuri. Sasa nataka nikamchukulie chukulie manguo kidogo ang'are mdogo wangu.
Alimwita Gabrieli kwa ule kumjua,
Ah, wataka mdogo wako ang'are?
Ah.
Haina shida basi.
ila kuna time alikuwa na biashara, akampa mkewe ili awe pale.
Tunaonana po. Kaka.
Majambazi walikuja wakaja wakaiba kila kitu alichokuwa nacho pale yule jamaa,
Kambi namjua yule mkaka. Zombies.
Ah, naam.
ili mlazimu
Samahani, naomba kuongea na wewe.
aende pale kwa biashara. Majambazi wakaja tena.
Yaani hadi mdogo wangu nisubiri pale mbele, nataka kuongea na huyu msichana kidogo, sawa? Ah, imekuwa kama bahati kukutana na wewe tena. Ila mwanzo nipende kumshukuru Mungu, mimi mzima na yeye hapo mzima. Ila kuna kitu nataka niambie.
Ongea na kusikiliza.
Ah, kitu yenyewe sio kwamba ni kibaya vile ama yaani kipo tu hapo katikati. Unajua kitu kimoja nikwambie. Ah, mimi naishi na mdogo wangu mwenye umemuona huyo. Mdogo wangu yani pale nyumbani tunaishi peke yetu. Kwa hivyo yani naishi na yeye tayari. Wewe ni msichana mzuri. Tena msichana ambaye wakupewa sifa kama mwanamke. Kusema kweli, kama nisitakueleza haya yalikuwepo kwenye moyo wangu, nitakuwa naidhulumu sana nafsi yangu. Pengine nisizunguke sana. Kitu kimoja kabisa ningependa, sio kwamba nakusifia, ila sura yako nzuri, yani unakaa malikia, yani mwenye umefanya kushushwa kutoka mbinguni. Na kingine kabisa, yani ningependa unielewe. Najua inakuwa ngumu kunielewa, lakini kusema kweli mimi nimetokea kupenda. Wewe ni msichana mzuri, tena msichana ambaye unafaa kuitwa mama wa familia. Una kila sababu ya kuitwa mwanamke wa mwenyewe wa ndani na aweze kuheshimishwa.
Samahani kakaangu, kama utaweza kupata namba yako ya simu.
Ndio hii hapa. Hiyo ukinipigia 24/7 waga unanipata.
Sawa, basi acha mimi nikuache. Maana nilikuwa nafika mahali kidogo na yule rafiki yangu amenisubiria sana. Tutakutana, tutaongea kwa simu.
Ila usisahau kunicall, sawa?
Sawa.
Ndugu yangu twende.
Loveness, nikuulize.
Sema Habiba.
Yule kijana mfahamu?
Mimi namfahamu na wewe.
Ndio, namfahamu vizuri sana.
Kivipi? Wewe.
Usimchanganye, usimkoroge.
Wewe usichanganywe msichana.
Nakwambia usimkoroge.
Kama unataka tuvurugane. Unajua Habiba ataka kuingia anga zangu.
Anga gani?
Utaniweza?
Wewe mwenyewe uko na anga.
Utaniweza na kuuliza.
Muone kisura vile kwenda huko.
Yule mvulana nampenda. Kwenda huko sikupendi tena na si rafiki yangu tena, tafuta rafiki yako mwingine sio mimi.
Eti unipendi, nenda upende mamako huko.
Kwenda wewe. Na yule ni wangu jua hivyo huko.
Kwenda.
Kwenda mwenyewe. Mimi na wewe tujuani tena.
Hata kama utajuana, unalipi?
Sasa mke wangu Rita, kama venye nimekuzungusha zungusha huko nje umeona mwisho ukamalizia na hapa.
Naam.
Umesikia?
Wow, hili ndo duka lenyewe.
Hapa ndo Nafanyia kazi kama venye unaona hapa. Kuna hizi rasta hapa, kuna mafuta mafuta. Umesikia? Kuna madera hapa, yaani vyote hapa ndani yani.
Wow, yani nimependa.
Umesikia mke wangu?
Lakini nimefurahi tena sana.
Yaani utaendelea kufurahi tu mke wangu. Sasa hapa cha msingi yani mke wangu nawe makini yani. Si unaelewa tena mke wangu, huku ni mjini. Sasa inatakikana uwe makini. Umesikia? Kwa hiyo ukiwa makini hapa utaona kazi yaenda vizuri yani, hautapata usumbufu wowote.
Sawa.
Umesikia? Kwa hiyo mke wangu enjoy. Mimi naweza kukuacha kwa leo, yani sidhani kama nitalala huko kwa sababu kule nyumbani kuna issue fulani naenda kushughulikia, lakini nitakuwa nakufuatafuata huku.
Hey, sawa mume wangu, yaani umenifanya nitaheshimika, nitaonekana kama mwanamke, nitaonekana mwanamke mzuri kama wanawake wengine.
Usijali mke wangu. Mwanzo hebu tuombe mwanzo kabla sijaondoka hapa, sababu ingekuwa si Mungu hatungefika hapa.
Hey, aki Mungu amesaidia sana. Yeah.
Kwa hiyo mke wangu itabidi hapa tunafanya maombi. Sawa?
Sawa mume wangu.
Haya mke wangu, funga macho tuombe.
Haya, tuamini.
Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Asante Baba Mtakatifu, Mtakatifu, tunakushukuru Baba, tunasema ni asante kwa sababu ya ulinzi wako. Umetulinda kutoka njiani hadi tumefika mahali hapa. E Baba, tumefika salama. Tunakushukuru e Baba kwa sababu ya kazi hii ambayo umetutendea na muujiza huu ambao umetutendea. Naomba Mungu ukazidi kuwa pamoja nasi, ukazidi kutubariki Baba mahali hapa ambapo mke wangu ataenda kufanya kazi. Baba ukazidi kuwa pamoja naye, ukazidi kumfunika damu yako takatifu, ili Baba akazidi kufanya biashara yake salama. Katika jina lako tunaomba na kuamini. Amen. Jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa mke wangu, mimi naona nikuache.
Sawa mume wangu, naona umefanya kazi nzuri sana. Haya mafuta nimependa. Hadi mimi mwenyewe nitachukua nikajipake.
Sawa basi. Si unikumbatie basi mimi toke niende zangu mimi. Sawa.
Haya.
Sawa sawa. Tutaonana. Acha mimi nirudi kwa sababu ya ile issue nimekwambia.
The time is over, is over.
Haya sawa, nakutakia safari njema, Mungu akulinde huko njiani.
The time is over.
Sasa uwe makini.
Haya sawa.
Mwenyezi Mungu atakulinda. Sawa?
Amina.
The time is over, is over.
Haya.
The time is over.
Kweli mume wangu alijua kuchagua.
The time is over, is over.
Sasa hapa nitachukua gani? Maana kila mafuta nimependa.
The time is over.
Asante Mungu.